Baada ya Rais William Ruto kukana madai ya serikali ilipania kuuza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na badala yake kudokeza kuwa kuna mipango ya kuboresha uwanja huo ili kufikia viwango vya kimataifa kwa ushirikiano na kampuni ya Adani Airport Holdings kutoka India.
I have seen many people saying William Ruto wants to sell the airport. Am I a madman? You know, sure, how do you sell a strategic national asset? You have to be insane. You know? So we must have the right investment for the airport.
Sasa kampuni hiyo imetoa mapendekezo ya kanuni zitakazofuatwa na serikali ya Kenya iwapo ushirikiano huo utafanyika. Ushirikiano huo utahusisha mkataba wa uwekezaji wa shilingi bilioni 242 kati ya kampuni hiyo na serikali ya Kenya ili kupanua uwanja huo wa ndege wa Jomo Kenyatta. Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na kampuni hiyo ni pamoja na kuzuia serikali ya Kenya kujenga uwanja mpya wa ndege wa kimataifa kwa kipindi cha miaka 30 ijayo. Pia kampuni hiyo itapendekeza marekebisho ya sheria za Kenya na mabadiliko ya sheria za kitaifa za usafiri wa anga zitakazozuia viwanja 38 vya ndege Kenya kuboreshwa na kuzuia uwekezaji yoyote binafsi kuanzisha uwanja mpya wa ndege bila idhini ya kampuni hiyo. Kampuni hiyo pia imeweka wazi kuwa serikali ya Kenya itawajibika kwa hasara zote bila kujali sababu, ikiwa ni pamoja na iwapo ushirikiano huo utakatizwa. Iwapo mpango huu wa kipindi cha miaka 30 wa Adani wa kuendesha JKIA utafanyika, baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa yatazuia baadhi ya malengo ya ruwaza ya mwaka wa 2030 kuhusu viwanja vingine vya ndege nchini kutimia. James Mwangi, Undugu TV.